Cha kwanza, sisi hatuamini katika umaskini, sio wala hatuamini katika magonjwa. Kwa hiyo kwenye dhehebu letu sisi tutakuwa tukisaidia watu ambao ni wagonjwa, lakini pia kwenye dhehebu letu sisi utakapokuja kusali na sisi ukipata nafasi, huwezi ukaja ukaondoka na njaa, kwa sababu sisi tunakupa neno, lakini tunakupa na mkate. Umenielewa? Mkate na nini? Na neno. Huwezi ukaja tu hivi hivi ukasikiliza neno afu unarudi nyumbani bado una mastress, una manjaa. Kuna watu umekuwa ukiwaona wanaenda sehemu wanadondoka, wanafanya nini, sijui wanafanyaje, wale zinakuwa ni njaa. Umenielewa? Mtu anaenda sehemu kufuata neno hajala, anakaa toka asubuhi mpaka jioni, njaa inamuuma, anasikiliza neno. Sisi kwenye dhehebu letu hatuamini katika umaskini wala magonjwa. Sisi nilivyokuwa nafikiria ndivyo ilivyokuwa, tena imekuwa zaidi ya vile nilivyokuwa nafikiria, kwa sababu mimi nilikuwa nimefikiria kwamba labda naweza nikaandaa tukio watu wasije, lakini wewe mwenyewe unaona watu wameitikia na wamama kweli wana shida. Na binafsi naamini kwamba nilizaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo kama nilizaliwa kwa ajili ya kusaidia watu, nimejaribu kukwepa sana kufanya hiki ninachokifanya leo, lakini kuna nafsi au kuna moyo ambao ulikuwa unaniambia kabisa kwamba wewe sio wa njia hii, unatakiwa upite huku. Umenielewa? Kwa hiyo ndo maana hata nilivyoanza, kwa sababu hakuna mtu ambaye wewe unamjua ashaye kuanza kama anaanza akapata nyomi hivi. Umenielewa? Mimi ndo kwanza naanza, ni issue yangu ya kwanza kabisa, lakini nyomi. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa uwezo alionipa wa kuzungumza, watu wakanisikia, lakini na kunielewa na kuwa na imani na mimi, kwa sababu kila mtu pale anatamani kuzungumza na mimi, lakini siwezi kuzungumza na watu wote.
Sawa. Ije, hii ni safari yako ya kwenda kufungua labda dhehebu lako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwa mwitikio huu.
Okay, labda kama hujui, mimi tayari nina dhehebu, lakini bado tu kuna vitu sijakamilisha kuliachia.
Okay.
Ya, kuna na dhehebu tayari ninalo la kwangu.
Linaitwaje?
The Real World.
The Real kabisa.
Dunia ya kweli.
So dhehebu lako linakuwa linachukua madhehebu yote au linakuwa linabagua?
Dhehebu langu mimi linachukua dhehebu lote, madhehebu yote unayojua, na hata mpagani anakuja, kwa sababu sisi kwenye dhehebu letu tunaamini sana kuhusiana na kusaidia watu ndo tunafanikiwa. Yaani mimi pamoja na watu wangu, nadhani mmewaona, na nadhani hata kuna tukio nimelifanya juzi kati hapa, nadhani kama nyinyi ni waandishi habari mmeliona. Kwa hiyo wale mliowaona pale pia ni familia yangu, na nyuma yangu na watu kama 1000 tayari mpaka sasa hivi. Lakini hawa pia naweza nikawachukulia kama ni familia yangu kwa sababu familia imeongezeka. Kuna wale ambao ni wale ambao mliwaona siku ile kwenye tukio ambao wao wako vizuri pia kutokana na, kwa sababu hii kitu ninachokifanya sasa hivi nimekianzisha toka mwezi wa kwanza.
Okay.
Nimekuwa nikikitangaza kwenye mitandao, nguvu ya pesa na jicho la tatu nini na nini, nadhani wengi mmekisikia. Kwa hiyo naweza nikasema ni zao la nguvu ya pesa na jicho la tatu, kwa sababu pia hata wale mnaoona wamevaa nguo nyeupe pale wote ni watu ambao wanatokea huko.
Okay. Sawa chifu.
So kuna watu watakuwa wana judge kusema kwamba labda dhehebu lako lina imani za kishirikina kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hata kuna baadhi ya clip zako unashoot ukiwa unatoka kwenye mapango popo hapo, na wanasema kwamba huku ndo pesa iliko. Kuna watu wengine wana judge kwamba pesa zako ni za kiuchawi zaidi. Je, unawaaminisha kwamba sio hiko hivyo
Cha kwanza, kuclear, hakuna pesa za kichawi. Nadhani nimekuwa nikizungumza mara nyingi, lakini watu hawanisikizi wala hawafuati. Hakuna pesa, pesa za kichawi hazipo.
za kichawi
Pesa ni pesa na unatakiwa uende ukaitafute, haijalishi unaipata kwa staili gani, hakikisha uko nayo mkononi, ndio uje utuambie upumbavu.
kabisa?
Sawa chifu, kwanza hongera kwa kitu ambacho umekifanya.
Nashukuru.
Mi binafsi nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana. Ulianza na brand ya Toka Magetoni ambayo kwa namna moja au nyingine ulikuwa unajaribu kusaidia baadhi ya vijana ambao wako mtaani nini kwa pesa ambazo ulikuwa ukiuza ile brand yako.
T-shirt, yeah, yeah.
Lakini pia nimekuona ukisaidia watu pasipo hafla hivi, lakini kwa leo ni kwa mara ya kwanza. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baadhi ya hizi alama ambazo zinaonekana eh. Wakati nakuja kuna watu nimewasikia kwamba mimi huo mchele sichukui kwa sababu naamini kabisa itakuwa ni issue za Freemason, naweza nikala nikapata madhara.
Sawa, sasa ngoja nikukatishe kwanza.
Okay?
Nikukatishe kwa maana ya kwamba watu wamekuwa wakiishi kwa hofu, na nadhani dhehebu letu sisi litaenda kuwabadilisha watu kutoka kwenye hofu kwenda kuishi maisha halisi. Hakuna mtu aliyezaliwa kuwa maskini kwenye hii dunia.
Wewe mindset yako na hofu yako ndio itakayokufanya uendelee kuwa maskini au uendelee kuishi maisha ya kimaskini. Lakini sisi kwenye imani yetu hatuamini kwenye umaskini na magonjwa. Yaani magonjwa sisi kwetu hatuna imani nayo, wala hatuamini katika umaskini.
Hiyo ni imani gani Chief?
Imani yetu.
Inaitwa hivyo imani hiyo?
Mbona nimeshaisema, nimesema the real world, nguvu ya pesa au dunia ya kweli.
Okay.
Kuna watu ambao walikuwa wanaona kama kwa sababu watu wamejitokeza ni wengi sana, watu walikuwa wanawish labda kuwa na foundation ambayo labda itadili labda kwa namna misingi ambayo inayotakiwa pia. Una huo mpango pia?
Okay, cha kwanza ngoja niwaambie kwanza. Hii inawapa exclusive labda interview. Cha kwanza, sisi hatuamini katika umaskini, sio? Wala hatuamini katika magonjwa. Kwa hiyo kwenye dhehebu letu sisi tutakuwa tukisaidia watu ambao ni wagonjwa, lakini pia kwenye dhehebu letu sisi utakapokuja kusali na sisi ukipata nafasi, huwezi ukaja ukaondoka na njaa, kwa sababu sisi tunakupa neno lakini tunakupa na mkate. Umenielewa? Mkate na nini? Na neno. Huwezi ukaja tu hivi hivi ukasikiliza neno afu unarudi nyumbani bado una mastress, una manjaa. Kuna watu umekuwa ukiwaona wanaenda sehemu wanadondoka, wanafanya nini, sijui wanafanyaje, wale zinakuwa ni njaa. Umenielewa? Mtu anaenda sehemu kufuata neno hajala, anakaa toka asubuhi mpaka jioni, njaa inamuuma, anasikiliza neno. Sisi kwenye dhehebu letu hatuamini katika umaskini wala magonjwa. Kwa hiyo utakapokuja kanisani kwetu jua kabisa kule ni mchele.
Okay.
Yani kule ni ubwabwa, pilau, yani uhakika.
Kuna baadhi ya rumors zina trend, wanasema watu wanazungumza, kwa sababu sisi tunaishi na watu wa mitaani, wanasema kwamba chifu ni tapeli, hana kila anachokizungumza si ukweli. Kuna baadhi ya watu wanalalamika ulishawahi kuwa tapeli na vitu kama hizo. Je, hizi vitu vinavyoendelea yana ukweli gani ya chifu?
Au kuna namna inakuumiza?
Hainiumizi kwa chochote kwa sababu mimi tayari ni icon. Icon mimi ninachojivunia pia, kuna watu wanaingiza pesa kupitia jina langu.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia huko kwenye mitandao wanajiita Chief Goodlive, na hata hizi interview unazofanya hapa utazikuta watu wameenda wameposti kwenye peji zao wameandika wanaunganisha watu Freemason. Kwa hiyo mtu ambaye anatapeliwa kupitia jina langu, mimi namuona ni mjinga, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila interview, kila mtu akija kinioja au nikifanya video nawaambia kabisa, jamani, mimi msinihusishe na imani za kishirikina, mimi nina Mungu. Unanielewa? Na Mungu, na Mungu wangu yuko hai na ndiye ambaye ananifanya kuwa hivi nilivyo. Kwa sababu watu wengi sasa hapa kuna mmeniongezea maswali mawili katikati kabla sijamalizia. Unajua kitu ambacho umekisema mwanzo kwamba watu walikuwa wanasema hatuwezi kuchukua mchele. Umeona mchele utabaki pale?
Haujabaki.
Hautabaki. Upo lakini watu bado wapo watachukua, hautabaki, si ndio? Kwa hiyo kinachowatesa watu na kuwasumbua ni hofu. Na hata kwenye Biblia kuna mistari 365 inakwambia usihofu. Umenielewa? Kwa hiyo ukishakuwa na hofu tayari wewe umemruhusu shetani kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Na ukishakuwa na imani au na hofu na ufrimason au na nini, tayari umewaruhusu Freemason kuwa na nguvu dhidi yako. Kwa hiyo utakiwi kuogopa uchawi, utakiwi kuogopa Freemason, utakiwi kuogopa Illuminati, sijui utakiwi kumwogopa mtu yeyote, kwa sababu naweza nikasema malaika na shetani wote ni binadamu. Yaani hakunaga malaika kwamba atakuja sijui atoke mbinguni, inategemeana pia na matendo yao. Mtu anayetenda mabaya ndio shetani, mtu anayetenda mema ni nani? Ni malaika. Lakini watu wengi wamekuwa wakiogopa picha. Yaani mtu anaitisha hivi kwa nje wanamuona kama ndo mchawi. Lakini wachawi siku hizi ni wanashinda kama kanisani. Wanapewa vitengo, wanakuwa wa nini? Wa nani, wazee wa kanisa. Wanakuwa nini? Wanakuwa washirikina kweli wale watu. Lakini wale ambao wanaonekana wachawi mtaani wanakuwa sio wachawi. Lakini kingine ambacho naongezea, juzi pia nilikiongea. Yaani kama haujawahi kuitwa mchawi, wala haujawahi kuitwa pesa zako wewe ni za kifrimason, haujawahi kuitwa tapeli, haujawahi kuonekana kama ni mtu ambaye hueleweki kwenye familia yako, basi jua kabisa wewe mchango kwenye hili taifa ni mdogo sana.
Watu wengi wamejitokeza wanajiita manabii. Wewe ni nabii?
Nabii huwa hajiiti, huwa anaitwa. Kwa hiyo mimi nikiitwa na watu sitakataa, kwa sababu pale mimi nimewaita watu kukaa nao, kuongea nao na kujua namna gani ya kuwasaidia, ingawa niko kwenye process za kufungua dhehebu langu na kupewa ruhusa ya kuwa huru kufanya kitu ambacho nataka kukifanya.
Pengine mimi nataka tuzungumzie hiyo real world. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanajiuliza mara mbili mbili. Hii dunia ambayo tunaishi sio dunia ya kweli, mpaka mchungaji, mpaka Chief Goodlive anatuambia welcome to the real world. Hiyo real world ambayo anaizungumzia yeye ni ipi pia?
Yeah. Real world ninayozungumzia mimi inakuhusu wewe sana, sio mimi.
Okay.
Yaani real world namaanisha ni kujitambua sana wewe mwenyewe. Unajua kuna watu wanafeli kwenye maisha wanasingizia watu wengine.
That's true.
Sio kuwaona hao?
Kabisa.
Sasa hawa wako kwenye dunia ya kweli.
Mtu ambaye anaamini katika umaskini hafai wala hatuwezi kumkaribisha kwenye dunia ya kweli, kwa sababu huku sisi kwenye dunia ya kweli tunatumia mafuta ya milioni. Mtu huyu mmoja napaka hapa, nimekaa na nyinyi nazungumza, mnanisikiliza kwa sababu nimepaka mafuta ya nini?
Mmoja.
Ya milioni. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo huku kwenye dunia ya kweli hatuamini sisi kama kuna umaskini.
Sawa. Chifu, hivi karibuni ulikuwa una inspire vijana. Kuna baadhi ya vijana wakawa kama wanakuwa upande wako, lakini kuna baadhi ya pia wakawa wanakupinga. Kuna kipindi nilikusikia unasema ili uwe pamoja na kijana, yani uweze kupeana naye michongo, ni lazima awe na gari aina fulani. Nikumbushe, ilikuwa gari gani? Ilikuwa Crown, sio?
Ilikuwa Crown Benz kitu kama hicho.
Ilikuwa Crown. Baadhi ya watu wakawa wanasema kama unatenga sasa.
Sawa, sasa hivi nimeamua kuwarahisishia na ndio maana nimemwambia mtu yote ambaye anataka kujiunga na mimi ili aufahamu ukweli wa mambo ambayo hayaonekani. Kwa sababu kwenye dunia kweli sisi tunamfundisha mtu kujitambua cha kwanza. Yaani ujijue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini.
Okay, kingine pia Chifu, watu wanapenda inspiration zako, baadhi ya watu.
Umenielewa? Sio baadhi. Ukitaka kujua watu wote wanapenda, wengi wote, sio wengi
Wengi wao.
Sasa wengine wanasema okay.
wao. Wote nisikize. Yaani ukiona mtu ananipinga, jua ananipenda.
Kabisa.
Okay.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakupinga bila kukupenda. Mtu ina maana ukiongea kimemgusa, that's why amespeak out, si ndio?
Na anakufuatilia
Okay, hapo hapo chifu, hapo hapo chifu. Watu wanasema jamaa na madini, yuko very smart, wanaulizana kuhusu elimu yako, inawezekana wewe ni genius, ila message the way jinsi ambavyo una deliver inakuwa tofauti, yani inakuwa
kama unavimba fulani.
Lete mic, lete mic.
okay?
Sikia. The way ninavyo deliver message ndio iliyofanya mpaka nyinyi mkawa hapa.
Naam. That's true.
Hizi mic mlizoleta zote hapa, mngekuwa mnaenda kuwahoji watu wengine. Lakini mko na mimi hapa toka asubuhi kwa sababu ya hivi nilivyo. Umenielewa? Mimi huwa si pretend. Na huku kwangu mimi au huku kwetu sisi kwenye dunia yetu ya kweli, sisi tutaenda kusaidia watu wagonjwa, tutaenda kutengeneza hospitali, tutaenda kufungua benki za kusaidia watu kuhusiana na vikoba, kuwasaidia kwenye masuala yao.
Pita mbele mimi nachoka mikono.
That's true.
Lakini sasa hivi nimedeal sana na watoto yatima na wajane kwa sababu natoa hela yangu mfukoni.
That's true.
Umenielewa? Lakini baadaye itakapokuwa imeonekana dhehebu letu limekuwa kubwa, tutaenda sasa kwanza kusaidia watu wengine, kwa sababu siwezi kwenda kuwasaidia watu wengine tu hivi kabla sijasaidia watu wangu wa karibu.
That's true.
Na ndio maana hata mkienda pale kwa hao watu ambao wako pale wamevaa shati nyeupe, mkiwaona tu wenyewe mnajua wako smart. Na yeah.
Hivi chifu, hawa watu wanaokufuata wewe na wanaokuamini, unahisi wanakuamini kutokana na kile ambacho wewe unawaambia ama wanakufuata kwa sababu kuna maokoto ndani yake?
Okay, wananifuata kwa sababu vyote vipo. Kuna akili ndani yangu, lakini pia kuna maokoto, kwa sababu maskini hawezi akamshauri maskini mwenzie, wanapigiana kelele.
Da, kabisa.
Yaani maskini unanishauri mimi maskini, tunashauriana nini?
That's true. Huwezi.
Kwa hiyo hivyo au
Chief, labda utugee maana ya jicho la tatu. Kila mtu ana jinsi anavyoelewa. Wengine wanahisi kama ni ulimwengu wa giza kwa namna fulani hivi.
okay.
So tutugee maana yake.
Jicho la tatu limegeuka kwenye mambo mengi sana, kwa sababu kuna watu ambao wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kuona mambo yasiyoonekana. Kuna watu wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kujua ni watu gani wa kushirikiana nao kwenye kazi, watu gani sio wa kushirikiana nao.
Kabisa.
Lakini wengine wanafungua jicho la tatu kwa ajili ya kurelax, yani pale ambapo wanakuwa wanapitia depression, wanapitia msongo wa mawazo. Kuna watu mnaona, kuna muda unakuta mtu ulikuwa naye sawa, lakini umekuta amejiua, hujui amejiua kwa staili gani, kumbe alikuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtu yeyote utakayemkuta amejiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu, hauwezi ukamkuta ana msongo wa mawazo, hata kama hana mia. Huwezi ukamkuta ana msongo wa mawazo kwa sababu anakuwa na imani, anajua kabisa kwamba mimi nikifanya hiki nitatoboa. Watu wengi wanakosa hicho, yani kujua kwamba mimi nifanye nini kwa wakati huu, sio?
Ni nini
Watu wengi wanashindwa kujua hicho kitu.
sasa kufahamu?
Sasa mtu ambaye yuko ndani ya hili dhehebu ambalo tunaenda kulianzisha, sio kama nimelianzisha tayari, limeanzwa, lakini bado
Kamilisha vigezo.
hata pale kuna mambo nilitamani kuyafanya au kufanya, lakini kutokana na vibali bado sijapata, nimeshindwa lakini yani najisikia kutoka ndani ya nafsi yangu kwamba hawa wamama wamenifuata hapa, nina uwezo wa kuwasaidia, sio tu kuwapa fedha, lakini kuna matatizo ambayo wanayo, mimi nina uwezo wa kuyatatua. Umenielewa? Nina uwezo ule wa kuwafanya wale wamama wapone, lakini siwezi kufanya kwa sasa hivi kwa sababu bado sijakamilisha vitu ninavyovifanya.
Kabisa.
Kwa ndio maana nimetulia, lakini wale wamama pale wote nitaandika namba zao, nitaandika majina siku ambayo Wamenipa karatasi mezani hili hapa. Nadhani mtakuwa mna interview nyingi sana za kuja kufanya.
Ina maana hilo jicho la tatu ndio hilo ambalo lina uwezo wa kuponya na kuwasaidia watu vitu vyovyote vile ambavyo wanatamani kusaidiwa.
Sasa nikufunze kitu. Jicho la tatu halikai hapa.
Okay.
Jicho la tatu ni wewe.
Okay.
Na Mungu ni wewe.
Okay.
Umenielewa? Wewe ni Mungu, lakini kwenye umbo la nani? La binadamu.
Binadamu.
Umenisoma? Kwa hiyo wewe unatakiwa the way you dress, namna unavyoonekana, namna ambavyo unafikiria, unatakiwa ufikirie kimungu. Ukianza kufikiria kimaskini, ukifikiria kiuchawi, ukifikiria kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu nalogwa, hakuna kitu utafanya. Ukifikiria kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu labda nina laana za familia, hakuna kitu ambacho utafanya nini? Utafanya. Ukifikiria kwamba mimi sina ndugu labda serikalini au sina msaada wowote, yaani ukishajiambia hivyo hauwezi kufanikiwa. Umenielewa? Kwa hiyo jicho la tatu ni kujua wewe ni nani, yaani kujitambua. Ndio maana anasema jamani, karibuni kwenye ulimwengu wa kweli, kwa sababu wewe hapo ulipo una ulimwengu wako, huyu ana ulimwengu wake, lakini tumekusanyika sehemu moja.
Watu wajitambue kabisa.
Sawa.
Nikisema kila mtu ana sehemu yake, ngoja kwanza. Nikisema kila mtu ana sehemu yake, wewe una familia yako na jinsi unavyoishi na mume wako, labda mpenzi wako nyumbani, huyu naye ana familia yake huko. The way mkikaa wewe na mpenzi wako, mpenzi wako anaweza akawa anawaza kuna tukio limetokea mtandaoni analifikiria, wewe unafikiria maokoto. Mmenielewa? Kwa hiyo pale tayari kila mtu ana dunia yake. Sasa wewe kwenye dunia yako unafanya nini?
Okay.
Unajitambua lile unalolifanya
Exactly.
Sawa, kwa kumalizia, tupo katika ulimwengu ambao wewe pia unasema utakuwa ni ulimwengu mwingine ambao ni free. Ulimwengu huu unasema asiyefanya kazi na asile.
na asili.
Ulimwengu wako unasema njoo tu uabudu, ukiondoka unapata na mkate. Pengine ulimwengu huu hauhitaji kazi, njoo utaondoka nacho.
Okay. Ibada inaweza ikawa ni Jumapili labda au Jumamosi au Jumanne. Ni siku mbili labda za wiki. Si ndio? Watu wanakuja pale na magonjwa wanapona, sio? Watu wanakuja wana njaa wanashiba. Kwa sababu huwezi ukakaa unaangalia tatizo la mtu akiwa na njaa. Akili yake inakuwa imevurugika. Hata mbwa akiwa na njaa anakuwa haelewi. Umeelewa? Kwa hiyo hata wengi mnaowaona wanahangaika huko kwenda kutafuta misaada kila kona ni kwa sababu wana shida. Yaani mtu ana shida inampelekea akisikia kuna mganga wa kienyeji sehemu amesema anafanya hiki, yuko kule. Umeelewa? Akitokea mtu akisema mimi si nafanya hiki, yuko kule kwa sababu ya shida alizonazo, lakini hajapata sehemu sahihi ya kwenda kutatua nini shida zake.
Okay, neno lako la mwisho kwa watu ambao wamejitokeza leo hapa, unaizungumzaje siku ya leo na unawaambia nini hasa kama mtu ambaye umejitokeza kuwasaidia hapa?
Okay, mimi binafsi neno ambalo ningependa kulizungumza kwa leo, sina maneno mengi, lakini cha kwanza wote waliofika hapa nawapenda. Na upendo wangu kwao ni kwa sababu pia wamefika sehemu ambapo nimewalika wafike. Lakini cha tatu au cha pili naweza nikasema nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuangalia, nitaendelea kuwasaidia kwa vile ambavyo mimi nina uwezo navyo, lakini pia vile ambavyo viko nje ya uwezo wangu nitatumia watu wangu kuwasaidia.
Sawa, hili la kumalizia na mawili hapa. Tutarajie umeanza Dar es Salaam, utaendelea na mikoani, na umezungumza mafuta, masuala mafuta milioni. Umesema wewe umepaka mafuta ya milioni na maana tunakusikiliza.
Hayo ni mafuta nimepaka mimi.
Umepaka wewe.
Ni gharama tu yani.
Je, baada sasa dhehebu kukamilika gharama itakuwa kiasi gani haya mafuta?
Hayo mambo hayahusiki na masuala ya dhehebu, hayahusiani na masuala ya madhehebu. Haya ni mafuta yangu mimi binafsi ninayopaka.
Mwenyewe. Waumini labda wakitaka, labda watu wako nao wanataka mafuta yako ambayo unapaka wasikilize.
Watatakaje sasa wafuasi wangu? Mimi tulia, acha babu. Mimi nimepaka hayo. Mimi siwezi kumshauri mtu apakae mafuta ya milioni wakati yeye kipato chake ni cha 10,000.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo nitamwambia wewe nenda kapambane pambane, siku ukija ukapata hiyo milioni nenda kachukue.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Bana, nashukuru bwana.
Asante kwa wakati wako.
Nashukuru sana.
Sawa.
Haya.